Naomba jambo hili tulichukue kama meza, tutafanya ufuatiliaji wa jambo hili, lakini kwa ujumla tukupe pole sana na tuwaambie wabunge wa Dar es Salaam kwamba ndugu yetu hakuwa na nia hiyo ambayo mnaifikiria. Na niase tu vyombo vya habari, muwasikilize vizuri wabunge, muwatendee haki badala ya kupotosha potosha taarifa kwa lengo maalum. Na hata tukimwambia atueleze hapa ni chombo gani, utakuta ni vyombo vile ambavyo vina nia mbaya. Kwa hiyo vyombo vya habari tuwe makini sana, na hasa mitandao yetu pia. Serikali wenzetu, mitandao imekuwa ni mahali ambapo watu wanafikiri wanaweza kumdhalalisha mtu yoyote, wanaweza kufanya chochote. Hili eneo lina matatizo sana. Kwa mfano pia jana kuna tangazo fulani lilitoka la majina mengi kwamba limetolewa na TRA. Katika majina yale mengi ya wizara mbalimbali yako na majina ya wabunge wa bunge la 11 lililomaliza muda wake. Nafikiri mliliona waheshimiwa kwenye mitandao huko. Kumbe lengo lao kumfuatilia mtu mmoja tu wanayemtaka wao, kuonyesha kwamba ana madai fulani bungeni. Lakini orodha imetolewa ndefu na wakaanza kumshambulia spika mle na kuchonganisha na kadhalika. Niseme tu kwa wote walioguswa, tangazo hilo ni la uongo. Ni tangazo lilikuwa mwaka 2018 huko nyuma, na malipo hayo yalisharekebishwa. Na niwaambie wabunge ambao wamemaliza muda wake, manake wengine hali mbaya huko sasa, walipoona lile tangazo simu ya spika imejaa, bwana tuna madeni tunadai kwako bwana. Hakuna anayedai bunge, hakuna. Hakuna. Katika chombo ambacho kinafanya kazi vizuri kimojawapo ni bunge jamani. Kweli kabisa. Bunge awe ni mbunge wa upinzani, sijui wa wachache, sijui wa wengi, hakuna anayedai. Awe aliyekuwepo, aliyekuwepo kabla ya kabla, hakuna anayedai. Na kama mtu ameishiwa huko Ulaya au wapi, si aseme tu, kuliko kusingizia bunge kila wakati kwamba kuna madai. Hakuna anayedai, hayupo. Na hata huyo mtu wao alilipwa kila kitu, ila malipo yake alipokwenda benki, benki walichukua zote. Unajua watu wengine wanataka kila wakati mje na vitu kumuumbua mtu. Kwa nini mnaamini amini vitu ambavyo havipo? Bunge ni moja ya chombo ambacho hakimuonei mtu. Kama mtu ana madai yoyote, unafuata utaratibu, hakuna shida. Bunge haliko hivyo, hatujawahi kuwa hivyo sisi hata siku moja. Hatumuonei mtu kwa sababu sijui ametoka wapi au imekuwaje, hapana. Hatufanyi hivyo. Kwa hiyo wale wa mitandao tunaomba sana mlipe heshima bunge, na kama mtu mmoja ana mambo yake, hayo ni mambo yake, na anapaswa kufuata channel zilizopo ili kutatua. Na upande wa serikali haidaiwi chochote katika lile tangazo. Ni tangazo la zamani na lilishakuwa sorted za zamani hizo, halituhusu hivi sasa wala halipo. Hata Wizara ya Fedha nadhani tangazo lao ni hivyo kwamba ni la zamani na si la sasa, maana ni la 2018. Walichofanya kwenye tangazo lile hawajaweka tarehe, alafu wanalitoa mara kwa mara, alafu watu wanaondoka scot free. Anachanganya umma, hafanyi chochote, alafu siku nyingine tena hafanyi chochote tena, wengine wanajiita wachungaji sijui na nani, yani unashangaa kabisa. Lakini huko mbele tunavyozidi kwenda, baadhi yao tutaanza kuwaita. Kamati yetu ya maadili iko pale pale, tumevumilia kutosha. Baadhi yao tutaanzana nao sasa kwenda nao sambamba, maana tunakaribia kuchoka hii hali ya kupakana pakana matope kusikokuwa na mbele wala nyuma. Tunaomba wajue taasisi ya bunge na namna ya kujidefend. Wawe makini sana na taarifa zinazohusu bunge, hasa za upotoshaji.